Ni wangapi leo ni marafiki zako unatembea nao kwa sababu mkate unao? Mkate ukiisha ndio utajua rafiki uliye naye. Ni shosi anakupenda ni kwa sababu kwenye kikoba anakwambia bane, mimi na shida. Kwenye jina lako naomba nipokee mimi, wewe utapokea kwa la kwangu. Kwanza sasa sana. Yaani wewe rafiki wenu mko kwenye vikoba. Zingwaneni ukatai. Rafiki gani huyu? Kweli hivi naweza nikamwambia kwa shida alionao amekataa. Urafiki akinafiki huo. Kumbe alipopata shida na wewe ulipata ya kwako. Tunapendana ni kwa sababu tunabebeana majina kwenye vikoba. Na ndio maana leo Waanglikana wakiandaa mkutano, makanisa mengine watapewa barua hiyo asiende. Halafu wote wanasema na mhubiri Yesu. Niwaambieni watu wa Mungu, mkikazania madini mlionayo, mtakaa na historia ya makanisa makubwa, mtakuwa na historia ya wachungaji wenye makanzu 808, lakini mbingu mtaisahau. Yaani sikukopeshi, ni live. Na ndio maana leo watu wanasemana vibaya. Hiyo kazi tungetarajia kuiona kwa watu wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia asiyekuwa kinyume chenu yuko upande wenu. Fuatilia. Wote tunasema jina la Yesu. Tunaenda sawa sawa. Wasabato wanataka watu wote wawe Wasabato. Wa Roma anataka watu wote duniani wawe wa Roma. Waanglikana anataka watu wote duniani wawe Waanglikana. Mtawaweka wapi? Bwana asifiwe sana. Sijui watu wanataka watu wote Kigoma nzima wasali kwao, wawaamini wao. Hapana. Kitabu kinasema itakuwa majira ya mwisho, mlima utainuliwa juu. Kitakachofanyika tutauendea makundi basi. Na ndio maana leo umoja hatuna, na ndio maana nguvu hatuna. Kwa nini? Ilitakiwa kanisani vipawa vyote vitano viwepo. Awepo nabii, awepo mtume, awepo mwalimu, awepo mwinjilisti, awepo mchungaji. Fuatilia leo, kuna mtu mwingine anajilazimisha chini au mwalimu mwinjilisti awe mwalimu huyo huyo, akifundisha ya mbele anakuja kulia, kushoto na kwenda kushoto. Yaani mambo amekaa yaeleweki eleweki. Kwanza ziwe sana. Wapeni watu haki zao. Mwalimu mwachie mwenzako afanye ualimu vishe. Kwenye maombi wewe hubiri, ukimaliza wachie wenye kipawa cha maombezi wafanye vyao. Utashangaa mtu akazania wewe afundishe yeye, ahubiri yeye, akimaliza aombe yeye, ikiwezekana kama ni nyimbo za kusifu asifushe yeye, sijui kuabudu abudishe yeye, matangazo na sadaka nataka simamie na yeye tena. Kwa nini? Ule umoja hatuna. Tunasemana vibaya kwa sababu umoja hatuna. Yaani tunamsaidia shetani kazi. Hakunaga watu wenye umoja duniani kama wachawi. Na ndiyo maana wanalolikusudia linakuwa. Sio kwa sababu wana nguvu kutuzidi, ni kwa sababu wana silaha inaitwa nini? Umoja. Wanadondoshaga watu ambao kama wangekuwa na umoja wasingedondoka. Wajifikirie kama umoja tungekuwa nao, huu ujinga unaendelea makanisani ungekuwepo? Usingekuwepo. Manake umoja ungekuwepo makanisani, vipawa vyote vikawepo mbele. Utakizia kama kulikuwa kuna mzee wa kanisa mlevi. Wengine wametoka kwenye ulevi, wameshiba ulevi, wanasimama pale mbele yenu wanatoleeni matangazo. Wengine wanahubiria wametoka jana kuanga. Wengine wanawaombea wametoka gesi kulala huko huko. Ibada ya leo Mungu ameonekana saa ngapi? Wawepo waonaji. Kanisa la kwanza lilisimama pale Pentekoste, vipawa vyote vitano vilikuwepo. Na ndio maana Anania alipodanganya aliambiwa pale pale. Leo fuatilia. Yaani kuna wengine yani ni wazee wa kanisa ni kwa sababu tu ana hela, tutafanyaje? Tumchague tu yeye. Ila ana wanawake nje, ana watoto nje. Akija baadaye ndio unakuta amenyenyekea kama vile anaenda mbinguni kesho. Kwa sababu ule umoja upo, lakini ule umoja wa imani ungekuwepo, vipawa vyote vitano viwepo kanisani. Sikiliza, wachawi wasingekuja kusali. Sasa leo mnahubiriwa na wachawi, Mnapiga stepu, wachawi mkono humo humo. Kaliogonga jana kametoka kulala na mwenyekiti wa kwaya, sijui katibu kala sauti ya tatu. Wakikae bana, leo kwaya wamecheza vizuri kweli leo. Ule wimbo wamegonga vizuri leo. Badala ya watu kupata utukufu wanaangalia tu wanaocheza. Kwa nini uwepo wa Mungu haupo? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, nao makuhani walipotangulia mbele, wingu lilifurika kwenye hema la kukutania. Maandiko yasema waimbaji wakaimba, uwepo wa Mungu ulishuka, makuhani hawakuweza kunyanyua mikono. Leo ibada za sasa hivi zimebakia ni kama vile unaenda kuitikia jina ili tuonekane na wewe unazaliki, ukifa uzike na mavyombo, sijui hata kusaidia nini. Ile nguvu haipo. Kwa sababu gani? Ule umoja hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana shetani hatumpigi. Na vichawi tuko navyo hivyo humo humo ndani. Kwa wale wenye kushiriki kwenye vikombe, walevi wanaanzia kuzimulia humo humo ndani. Baba mchungaji, tulia kidogo kidogo kidogo. Unashiriki, unakunywa kabisa. Lakini haya nani ayafunue? Kwa sababu Mungu ameweka vipawa vitano. Maandiko yasema kipawa kimoja hakitoshi kukamilisha watakatifu. Na ndio maana patakuwepo nabii awepo, mtume awepo, mwalimu awepo, mchungaji awepo, mwinjilisti afanyaje? Awepo. Maana yake tufanye kazi kwa pamoja, tukamilishe watakatifu. Huyu akifanya dhambi nabii aone. Wakivunjika moyo, mchungaji aende awatie moyo. Kazi yake ni kutia moyo. Wakifanya dhambi, nabii akishaona, mwinjilisti anze kulalua mambo. Kaambia wewe, leo tabia yako hiyo na uzinzi. Jana umetoka kuzini wewe. Apewe maneno magumu, mchungaji amtie moyo, mwalimu amfundishe. Sasa leo mchungaji huyo ndo awe mwalimu, huyo huyo awe nabii, huyo huyo ndo msuluhishi wa ndoa, baraza kuu la BAKWATA hilo. Bora hata najipendaga zangu hata Waislamu wana baraza lao la usuluhishi. Sasa ye mwenyewe hivyo hivyo. Si yeye aliyetukanana jana, wewe huyo huyo. Yesu mkwewe Musa akamwambia Musa, unachokifanya ni kibaya. Chagua watu waweke, wasimame moja, lile takalowashinda wakuletee. Manake ng'amua madaraka. Fanyeni kazi wote kwa pamoja. Fanyeni kazi wote kwa umoja. Sio kila kitu huo wewe utachoka. Wamebiana mboga jana wewe. Kesi za Nazareti uletewe wewe. Sijui kesi mashamba na maana Bulega ugomvi mwingi masika ni kiangazi ni salama. Masika ndo kuna vita. Sasa unashangaa hivi hao wanakopigania. Hata mtu akilima, hata mahindi hata debe mbili hapati. Ni mahindi tu ya kuchoma ambayo na mengine watoto tunapitiaga. Utakuta watu wameshawatoa na roho. Makesi mpaka Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Kwa hiyo tukiwa na umoja, manake shetani tutamshinda. Tukiwa na umoja, adui hata simama. Tukiwa na umoja, Yesu akija anatukuta. Maandiko yasema hata siku ya Pentekoste ilipofika, iliwakuta watu wote wako nini? Wako pamoja. Fuatilia leo. Sio kwamba baraka haziji. Yesu atamani basi ngoja niende kwenye maombi. Hakuna mtu uko pamoja. Kila mmoja amekuja na la kwake. Ana mioyo yake hapa. Yaani akaa naomba tu hapa, lakini mama Diventina jana aliniuzi jana. Ni basi tu. Tena bahati nzuri ukakuta viti vyote vimejaa. Kiti cha mama Diventina jirani yake ndio kiko. Roho Mtakatifu anakuambia basi ngoja ukuta vimejaa nikupeleke pale utengeneze naye. Mkiwa mnasubiria kusikiliza, ambia ndugu yangu tusameheane tu yaishi. Tushakaa pamoja tuwe wamoja. Mmekaa tu hapo hapo. Mwambie mwenzako una umoja. Hata kumshika umshiki. Una umoja? Yaani kumtazama mtazame sasa unamuuliza jirani yako au unamuuliza unayemtazama? Kwa hiyo mkipiga picha maisha yako kwamba adui wa maisha yako ni wewe.
Umenielewa? Yaani adui wa baraka zako sio mchawi, ni wewe. Utakuta watu ni kwenye familia hiyo. Watoto wa mama mkubwa hawaendi kwa mama mdogo, wala wa mama mdogo hawajui washangazi wako wapi. Mimi nakaaga tu hapa naambiwaga, sijui Mwanga una ndugu zako Mlole, wapi una ndugu zako, sijui Dar es Salaam na una 1 2 3. Maana kuna wengine ndugu zangu wengine nimekuja kuwajulia kwenye harusi. Kumbe na huyu. Waweza sana. Amina amina. Na huyu. Na huyu. Hichi kijamaa simekutana nacho kwenye kongamano la kitaifa. Kumbe tumefumuana, kumbe ni ndugu yangu. Umoja hamna kwenye familia. Kila mmoja anafanya vya kwake. Mnaazimishia maisha, mko bize, mko bize wapi? Kwani toka umetafuta hizo hela umeshatosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina amina. Kwa sababu ya umoja ndio maana baraka hamna. Ndio maana upendo hamna. Na Yesu akasema siku za mwisho msitafute upendo wa watu utafanyaje?
Utapoa.
Utapoa. Ukishapoa umoja hamna. Yaani kila mmoja tu anagangamana. Mimi pesa yangu wala mume wangu hawezi akaijua. Mwanaume naye pesa yangu wala mke wangu hawezi akaijua. Kwanza mke akishajua hela yako wewe ni ufala. Nikaa umegangamara. Mimi hela yangu mume wangu aijue. Kwa nikipata naenda nyumbani. Uliapaje? Nitashirikiana naye kila jambo. Yeye nitamshirikisha yeye kwanza. Tunaweza sawa? Na ndio maana baraka kwenye familia mzioni. Baba na la kwake, mama na la kwake, watoto wana nini? Na ndio maana watoto wengi hawajali wazazi wao. Kwa sababu kwenye familia kuna nini? Mama anachongea watoto wamchukie baba yao. Na baba yao wale aliona kiki nao anawapiga sumu wamchukie nani? Mama yao. Mimi nawaambieni ukweli, na mama yangu nilimwambia, hata Mungu anifanikishe vipi, nijenge nyumba ngapi, hautakuja kukaa kwangu, labda baba amefariki. Sasa yeye aje kukaa kwangu, baba yupo. Watoto wengi, na ndio maana baraka hawana, wamevunja ndoa za wazazi wao. Wakishaona wamefanikiwa tu wanambeba mama yao wanapeleka. Na ndio maana nataka mwezi wa 12 nikae na watoto wa kike na wa kiume. Unachokifanya ni akiba. Unaona kuta wengine wanasikiliza wa kwao, kumsikiliza mume wake au mke wake, baba ni akiba unaiweka. Ni akiba unafanyaje? Unaiweka. Na wewe, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, ngoja nimalizie hapo, tutaendelea Jumatano, maana muda umeisha. Fungua kitabu cha Isaya 20 na 33. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua kabisa kitabu cha Isaya 30 na ngapi? Mstari wa kwanza. Yaani fanya unavyojua kufanya, ila ujue ni akiba umejiwekea. Umenielewa? Utakapoisha tu, maandiko yanasema hivi 33:1, ole wako uharibuye, ila hukufanyaje? Hukuharibiwa. Yaani ole wako uharibue, wewe hujaharibiwa bado. Hujafanyaje? Hujaharibiwa. Utendaye hila wala hukutendewa hila wewe. Wewe unatenda hila, haujatendewa hila bado. Maandiko yanasema hivi, utakapokwisha kuharibu. Utakapofanyaje? Utakapokwisha kuharibu, anasemaje? Utaharibiwa na wewe. Utakapokwisha kutenda kwa hila, wao watakutendea hila wewe. Yaani unafanya. Nisizungumze na watoto wa mama, mnaelewa yale waliokuwa wakiwahusia wazazi wenu, mnayaona naingilia hapa, yanatokea wapi?
Huku.
Yale yale mnaona yanaanza kuwatokea kwa watoto wenu, na wewe unalwambia halusikii.
Mimi sinaga tabia kukwepesha. Nina kaka yangu, yeye ndo alikuwa fundi ya idadi ya kutongoza wanawake wa watu hapa mjini. Ni fundi kabisa. Na wakampa jina ni doctor. Sio doctor operation. Doctor wa wanawake. Ameenda na yeye akaanza kupita na mke wake. Sasa akawa anaenda wake za watu na watoto, na yeye watoto wake wakaanza kuharibu. Sasa siku moja nikakutana naye anamkemea mtoto wake, nikamwacha mmalizie, si wa kwake. Nikamwambia blaza unisindikizi. Alipokuwa akitoka ndio nikamwambia ibani, ulichokuwa unakifanya ndiyo hicho hapo. Ole wako unayeharibu, hujaharibiwa. Sikiliza, mama unayechukua watoto wa kiume wadogo wadogo na waita Serengeti Boys, na wewe tegemea watoto wako watakuwa Serengeti Boys wa wengine. Maana maandiko yasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usiharibu wengine ukatarajia watoto wako watatembea salama. Usivuruga wengine ukajua kwamba umevuruga wengine. Ndugu yangu, akiba. Wema ni nini? Ni akiba. Usipokuwa na umoja na wengine, na wewe hautakuwa na umoja na wewe. Usipokuwa umoja na watu wa Mungu, na wewe hautakuwa na umoja na malaika. Na ndio maana Yesu anasema atakaye kunionea aibu mbele za watu, na mimi nitamuonea aibu. Kwa hiyo tembea nako kamsali, ole wako uharibuye. Wale wa mama waambia, mnajua utasambaza umbea wengine, kesho itageuka. Wewe peleka tu maneno ya wengine, yanaenda yakifika mwisho na wewe sema tu, we ponda tu, kemea, haribu, vuruga, kipindi unajiona uko sawa. Waga nawaambia, bana, kuna jamaa mmoja tumekuwa naye, alikuwa ndo kazi yake watoto wa kike wa watu. Naambia vipi na wewe umezaa wa kike? Nikamtania sema sasa na mimi huyu mtoto wako wa kike huyu na Maki wangu huyu Maki, kwa gharama yote nitamwambia Maki aje. Bana, sitaki utani kwa wanangu. Kasema aha, ulivyokuwa na vuruga wa wengine utaenda ukifika mwisho. Biblia inasema ole wako uharibue hujafanyaje? Ole wako ufanyie kwa hila hujafanya hila. Utakapokwisha kuharibu. Jamani wa mama mnaelewa, mabinti wengi waliozaliwa nyumbani, wengine inawezekana baba au mama alizalisha mtu yuko hapa mtikaji amina, basi Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Kwa natamani tuendelee, hiyo ni silaha ya kwanza ya umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko silaha nyingi. Ukipiga picha, jamani, hiyo silaha shetani anatupiga jamani, si ndio jamani? Ni kweli kabisa. Maana utashangaa sababu Mpentekoste anaenda wapi? Kila mmoja na dini. Wewe mhesabu tu. Mwambie na yeye anamwabudu Mungu kwa sehemu ya kwake. Sisi wote tukiwa wahubiri, nani anamhubiria mwingine? Wote tukiwa waomba, mimi ndo nampendaga baba. Mama alikuwa anamkazia baba. Wewe mbona hamuombi? Baba akamwambia sasa wote tukiwa waombaji, nani anamwombea mwingine sasa? Wote tukiwa wana manabii, nani anamtabiria mwingine? Kwanza asifiwe sana. Maana kila mmoja ampe mtu nafasi aonyeshe umoja kulingana. Kwanza asifiwe sana. Maana huyu ashike huku, ashike huku, ashike kile, ashike kile. Tunanyanyua kwa pamoja. Wengi makanisa yaende huduma ziendi, wa umoja hamna. Yanataka kwenda ujenzi asimame yeye awepo. Hapana, waacheni wengine wajenge. Kwanza asifiwe sana. Wengine wajenge, wengine wakae wapige maombi, wengine waimbe, wengine watabiri. Amina. Wengine wafundishe, wengine wapige utume watuletee watu, wengine wakapiga uinjilisti watuletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Umoja tukiwa nao na umoja. Hebu tukiwa na Kigoma, tungekuwa hata na ule umoja ambao waganga walionao, shetani angetuweza kweli?
Tungekufa maskini kweli? Umoja wanao wao, baraka zetu zinaenda kwao. Umoja wapendwa, hauangalii mti mkubwa kiasi gani, lazima utaanguka. Kwanza siwe sana. Na ndio maana wao wanaweza kwa umoja walionao wakamwangusha mtumishi mkubwa. Kwa nini? Ni umoja. Wewe fanya hichi, wewe fanya hichi. Wewe fuatia tu hata kwenye maombi. Toka tulipoambia ni kuomba ni vita. Hey, wengine wapigagi vita humu ndani. Kwanza siwe sana. Mwingine anaomba kitu tofauti, tumeambiwa tuombee hivi. Yeye anaombaga vyake vya kwake, baba. Niombee vita kwa niombee madhabahu vya nini? Wakati na mna matatizo yangu yanaonitosheleza. Kumbe usielewe, unapomwombea mwenzako afanikiwe, na we kuna mtu Mungu amemwombea, amemuinua kuombea. Kwanza asifiwe sana. Amina, amina. Na unapochukua jukumu la kumwombea mtu, maana yake ni ule umoja ambao Yesu aliyouomba unao. Ko, kabla Mungu hajamtendea yule, anakutendea wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yule mwenye kijana aliyekutana na Yesu mwenye mikate mitano na samaki wawili, Yesu akamwambia wapeni chakula. Sema manake mimi na mikate mitano na samaki wangapi? Alipompa Yesu akapiga miujiza, watu wakala akashiba. Walikusanya masalia, alipata hela na mtaji wa kuondoka navyo vikapu 10 na ngapi vilivyobaki. Maana yake kesho hakuji tena kukanda unga wala kukanda tena, ana mtaji wa kuanzia kesho. Kwanza asifiwe sana.
Tajiri wa hatari.
Amina, amina. Amina, amina. Fuatilia mwanamke Mshunami alienda kuhubiri injili pamoja na kina Elisha. Alihubirije? Hakwenda nao, aliwawekea tu, eba nyie pigeni injili, mkitoka nafasi ya hivi. Kwa huu mmoja alionao mwanamke tumtendee nini? Unasikia sentence? Tumfanyie, sema hana mtoto huyu jamaa. Hana mtoto yeye, atazaa mtoto. Na mtoto yule alipokufa, Elisha alipokuja, yule mama kuangalia eti kumuita Elisha. Alipokufa akaenda kubeba tu ile maiti akaenda kulaza kwenye chumba anacholala Elisha.
Akapeleka
Sasa Elisha ilikuwa ni usiku, si unajua zamani ni giza. Alipolala akafika na lalia zake maiti pa. Akashangaa maiti inapiga chafu.
leo.
Baraka hatuna, umoja hatuna. Wanatupiga sio kwa sababu hatujui kuomba, umoja hatuna. Jumatano kuonyesha. Paulo anasema vita vinatoka wapi? Si kwa sababu ya tamaa zinazofanya vita ndani. Wengine wanakuja kuomba, nataka tu Mungu anibariki, niwakomeshe ndugu zangu. Tusimame. Sema, e Yesu, jioni ya leo nimesikia injili ya kweli.
Ee Yesu, jioni ya leo nimesikia injili ya kweli.
E Bwana, e Bwana, naomba niwe na umoja, niwe na umoja, niwe na umoja.
Ee Bwana, Ee Bwana, naomba niwe na umoja, niwe na umoja, niwe na umoja.
Ulisema nami kwa habari ya umoja, ulisema iweni na umoja kama sisi na Baba tulivyo na umoja.
Ulisema nami kwa habari ya umoja, ulisema iweni na umoja kama sisi na Baba tulivyo na umoja.
E Yesu, roho ya umoja iwe ndani yangu, iishi ndani yangu, iishi ndani yangu.
Ee Yesu, roho ya umoja iwe ndani yangu, iishi ndani yangu, iishi ndani yangu.
Kila mateso, kila mateso, toweka, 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 toweka.
Kila mateso, kila mateso, toweka, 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 toweka.
Uchawi vunjika, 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uchawi vunjika, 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 vunjika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila uchawi kataa, kataa, kataa.
Kila uchawi kataa, kataa, kataa.
Moyo wangu umwamini Bwana.
Moyo wangu umhimidi Bwana.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu vitalihimidi jina lako, E Bwana, E Bwana.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu vitalihimidi jina lako, Ee Bwana, Ee Bwana.
Maneno mabaya yasitoke kwenye moyo wangu, Ulimi wa hila usionekane kwangu, Ninakataa kila marafiki wa giza ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu.
Maneno mabaya yasitoke kwenye moyo wangu. Ulimi wa hila usionekane kwangu. Ninakataa kila marafiki wa giza ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani
Marafiki wabaya, kataa marafiki wabaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu unayeishi, Mungu unayekataa. Bwana, nakataa kila Mungu wangu na baba yangu. Nakataa Jehova ile Bwana. Baba, nakataa kila marafiki waliosimama kama ndugu, waliosimama kama ndugu. Yesu Baba, ninawakataa Bwana. Yesu, ninawakataa kila marafiki wa kichawi, kila marafiki wa giza, kila marafiki ya kipepo, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, ninawakataa Baba, ninawakataa, ninawapangua kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Maana maandiko yanasema maneno mabaya huharibu tabia njema, huharibu tabia njema. Nami nawakataa, nami nakataa, nami nakataa kila marafiki wabaya, kila marafiki wabaya waliosimama kwenye maisha yangu, waliosimama kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kila marafiki wabaya, kila marafiki wabaya, kila marafiki wabaya kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ninawakataa, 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 ninawakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Marafiki wabaya, marafiki wabaya, marafiki wabaya waliokuja kwenye maisha yangu, waliokuja kwenye maisha yangu, ninawafuta, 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 ninawafuta kwa damu ya Yesu. Amen. Sema ee Yesu. Jioni ya leo naingia.